Mimi naitwa James Karua Selengia, ndio mwenye nyumba hii iliyoungua hapa Soweto. Nimepigiwa simu saa 1:15 asubuhi kwamba nyumba yangu inaungua. Mimi nilikuweko mjini kati, nikaenda kwenye kituo cha zimamoto Majengo. Nimefika Majengo kituo cha zimamoto saa 1:21, nikawakuta wahusika wakasema hawana gari, lakini zilikuwepo gari mbili ndogo pale. Wakasema hazifanyi kazi na hazina maji. Nikaomba basi tuje nao hapa ili waje kusaidia kuzima moto. Yule muhusika akapiga simu TPC, hawakupokea. Ikabidi apige simu kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akapiga simu TPC. Sisi tukaondoka na wale watu wa fire, tukafika hapa saa 2 kasoro dakika kama 20. Tumekaa mpaka saa 2:12 ndio fire limefika, ambapo wakazi wa hapa Soweto walikuwa wameshazima pasenti 75 wa moto wa hapa. Kwa ile fire ya TPC ilivyokuja imefanya tukumalizia kuzima. Kwa hiyo baada ya tukio hili, mimi nataka, nimekaa na wapangaji wa kwenye nyumba hii, nimeamua kuwapa hifadhi kwenye nyumba yangu nyingine.
Asubuhi saa 1 nakwenda zangu kazini, nimefika barabarani hapo nikaona moshi. Nikawa nahisi oh, moshi nini? Au ni uchafu umechomwa? Hapana, roho yangu ikawa inakataa. Nikaja hapo kwenye kufika hapa barabarani hapo, sababu ni mwenyeji wa hapa mtaani. Mimi ni mwenyeji hapa mtaani. Baada ya kufika hapa mtaani barabarani, nikaona moshi unafuka mwingi. Nikaanza kupiga kelele. Nikaona watu wanatoka huku ndani wanakimbia nje, moto kama moto, moto umewaka. Lakini chanzo cha moto sifahamu. Nilichokifanya mimi nilipofika hapa, mimi nikawa mpiga kelele, unasikia sauti yangu mpaka imeenda mkuu. Nilikuwa napiga kelele na namsha hadi majirani watoe ndoo tuchukue maji. Moto ulikuwa uhamia nyumba ya pili hapa. Sawa. Baada ya hivyo tulikuwa tunazimisha moto kule nyumba ya pili kwa jirani, yani moto usiingie nyumba ya pili. Baada ya hasara ya hapa isiwe tena sehemu zingine. Basi tukajitahidi hapo kuzimazima na majirani zangu mashauri wajitahidi sana. Na wasifu kidogo wajitahidi. Inawezekana fire toke TPC ifike hapa moto mwaka masaa mawili. Fire ilikuwa iko wapi fire zetu za serikali? Kwa nini serikali inatoa bilioni 10, bilioni 100 kwenye timu ya Taifa Star? Kwa nini wasinunue gari ya milioni 70 hapo ya serikali yetu, gari ikawa mpya, tuione tuipende?
Kwa kweli hamna msaada wowote uliojitokeza. Kwa kweli ni watu ndio wamefanya kuita fire TPC ndio leo tusaidie. Ina maana tunasema kwamba bila huyu mwekezaji mzungu wa TPC, kwa sababu majanga mengi sana yanatokea, hamna kitu chochote serikali inayosaidia wananchi. Kwa sisi kama wananchi tunaomba serikali jitahidi kutafutia fire kwa ajili ya majanga kama haya ya moto.
Kwa kweli changamoto ipo na changamoto ya gari. Gari letu kwa sasa hivi ni bovu, lakini pia ni watulize wananchi. Gari linaharibika na sasa hivi lipo kwenye matengenezo, ndani ya muda mchache katika wiki hii linaweza likatoka na mafundi wanaendelea. Kwa mkoa mzima wa Kilimanjaro tuna gari moja tu la zimamoto. Changamoto hili linaeleweka na viongozi na lafanyiwa pia mchakato. Huenda baada ya siku kadhaa tunaweza tukapata. Na kama wenyewe mtakuwa mashahidi, hili ni swala linazungumziwa mpaka bungeni. Wabunge wetu pia wanajitahidi kama magari ya zimamoto yapatikane katika vituo vya zimamoto. Hivyo na imani tunapoelekea, ingawa sijui lini wala lini, gari tutapata.